Kwa sababu ya hivyo alikukusudia kimbele.
he also justified. Because God calls you, your calling means there's nothing against you.
Mungu akuiti tu. Kuitwa kwako kunamaanisha hakuna chochote dhidi yako,
Because there's a peace of God in you
kwa sababu kuna kipande cha Mungu ndani yako ambacho hakiwezi kutenda dhambi.
that cannot sin. So the peace of God in you, that is what God is concerned about.
Kwa kipande cha Mungu ndani yako, hicho ndicho Mungu anachohusika nacho.
It's not concerned with your flesh.
Hahusiki na mwili wako,
The peace of himself in you,
kipande chake mwenyewe ndani yako,
the image of God in you,
sura ya Mungu, taswira ya Mungu ndani yako, anajiona mwenyewe ndani yako.
his seed in you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That is his concern.
Hicho ndicho anachohusika nacho.
So because of that, he justifies you.
Kwa sababu ya hilo anakuhesabia haki, hakuna chochote dhidi yako.
Nothing against you. So when I got saved
Kwa wakati nimeokolewa mwaka 83, nilipata ujuzi
in 83, one thing I experienced when I entered that church, that Christmas morning,
nikiwa katika ile kanisa. Ilikuwa ni asubuhi ya Christmas.
a burden left me.
Mzigo ukaniondoka
And I lost my sense of guilt.
na nikapoteza hisia yangu ya dhambi au hisia yangu ya hukumu, ya kuhukumiwa.
Now listen very closely.
Sikiza taratibu.
Guilt.
Ile hatia.
Guilt. You know what guilt is?
Hatia. Unajua hatia ni nini?
How many of you have ever felt guilty?
Ni wangapi mmewahi kuhisi kusikia hatia?
Guilt opens the door for condemnation.
Hatia inafungua mlango kwa ajili ya hukumu.
Guilt makes you take responsibility
Hatia inakufanya uchukue wajibu
for your actions and the punishment that follows those actions.
kwa ajili ya matendo yako na ile adhabu inayofuatia hayo matendo yako.
Now, this is not forgiveness.
Sasa huu sio msamaha.
A man can be forgiven.
Mtu anaweza kusamehewa.
You forgive him by way of exempting the punishment.
Kumsamehe, unaweza kumsamehe kwa namna ya kumuondolea ile adhabu.
You might say, okay, you did something wrong, I won't punish you, I forgive you.
Unaweza kusema ulifanya jambo fulani makosa, lakini sikuadhibu na kusamehe.
So he knows he's free from the punishment,
Kwa anajua kwamba yeye hayuko katika ile adhabu, lakini bado anaweza kuwa na hatia moyoni mwake.
but he can still carry guilt. An odd feeling, a bad feeling.
Anakuwa anajisikia vibaya.
But why did I do this thing?
Kwa nini nilifanya jambo hili?
I shouldn't have done this thing.
Nisingefanya jambo hili.
And sometimes you carry this guilt along with you.
Na wakati mwingine unabeba huu mzigo au hii hatia moyoni mwako,
And it makes the forgiveness almost not effective.
na inafanya ule msamaha usio na manufaa.
Even though the punishment is not there.
Hata kama adhabu haiko pale,
See, but guilt itself is a punishment.
ile hatia peke yake ni adhabu.
See, because a man who is under guilt,
Kwa sababu mtu aliye chini ya hatia,
I mean, guilt is so bad.
ile hatia ni mbaya.
Because once you walk in guilt,
Kwa sababu mara unapotembea katika hatia, mara zote unakuwa na hofu.
you always walk in fear. Fear that I might pay for what I did.
Hofu kwamba inawezekana nikalipa kwa kile nilichofanya.
Fear that this thing will haunt me.
Ile hofu kwamba hiki kitu kinaweza kunifuata tu bado, hata kama umesamehewa.
Even though you have been forgiven. So when you feel that way, guilt opens the door.
Unapohisi namna hiyo, ile hatia inafungua mlango, kwa sababu adui anakutazama, anakutazama matendo yako.
Because the enemy is watching you. He's watching your actions. The devil knows this man is still guilty.
Shetani anajua huyu mtu bado ana hatia, hata kama Kristo amemsamehe bado anajihisi hatia, kwa sababu anahisi ile hatia.
Even though Christ has forgiven him, but he's still guilty. Because he's guilty, if I do anything to him now, he will accept it.
Nikifanya chochote kwake sasa atakikubali.
You see, people who are guilty,
Unaona watu ambao wanahisi kuwa na hatia, sikiza,
listen, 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 listen. I've seen people
nimeona watu
who carry diseases on their bodies
ambao wanabeba magonjwa katika miili yao
and they tell themselves, well, you know, I'm paying for this.
na wanajiambia wenyewe kwamba nalipia jambo hili,
Something Christ already paid for.
kitu ambacho Kristo alishalipia.
They feel that should happen to them
Ni hofu ambayo inatendeka kwao,
because of something wrong they did.
ni kitu fulani ambacho walifanya,
And because they carried it, you see, they are giving Satan a license.
kwa sababu wanabeba jambo hilo, wanampa shetani njia.
Because they feel, well, I did this, so this will happen to me.
Wanasikia nilifanya hivi, hiki kitanitokea.
You know, the prophet of God even said, God punishes for sin.
Nabii mwenyewe alisema Mungu alimwadhibu kwa dhambi.
They walk in guilt.
Alitembea katika hatia.
So they come to church, they don't have faith.
Alikuja kanisani, hana imani.
If you say guilty man,
Kama ukimwona mtu mwenye hatia, hana ujasiri.
they have no confidence. Their heads are always down.
Nyuso zao ziko chini.
They always remember what they did back.
Wanakumbuka mara zote kile walichofanya.
They are never free.
Hawako huru.
So you see, justification comes in
Kwa hiyo wakati kuhesabia haki kunapokuja, Mungu anapokuhesabia haki sio tu kukusamehe,
when God justifies you. It's not about really forgiving you. He takes away the punishment
anaongea kuhusu ile adhabu,
because he has died for it already.
kwa sababu ameshakufa kwa ajili ile tayari.
But when he justifies you, he takes away the guilt.
Lakini anapokuhesabia haki anaondoa ile hatia.
You say, I am not guilty.
Unasema sina hatia,
Satan is guilty.
shetani ndiye mwenye hatia, sikufanya hii kwa kuanzia.
I did not do this in the first place. I am a child of God.
Mimi mtoto wa Mungu.
A child of God cannot sin.
Mtoto wa Mungu hawezi kutenda dhambi,
And because I am not guilty,
na kwa sababu sina hatia,
I am not going to accept any affliction
sitakubali ugonjwa wowote kutoka kwa adui
from the enemy as a way of paying for my sins.
kama njia ya kulipa kwa dhambi zangu, kwa sababu siwezi kulipia dhambi zangu.
Because I can't pay for my sins. Jesus paid the price.
Yesu alilipia gharama,
He paid for my sins.
alilipa kwa dhambi zangu, alifanyika mimi ili mimi nifanyike haki ya Mungu.
He became me that I can become the righteousness of God. I am not guilty.
Sina hatia.
Jesus dropped the charges.
Yesu alichukua zile hatia zote.
Jesus dropped the charges.
Yesu alilipia.
Jesus dropped the charges.
Yesu alilipia zile hatia.
Nothing against me.
Hakuna chochote dhidi yangu.
So now listen close.
Sikiliza kwa makini
The importance of the Holy Ghost baptism.
umuhimu wa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Say amen.
Sema amina.
Now you know your Holy Spirit
Unajua Roho Mtakatifu
because the seed of the word is in you.
kwa sababu mbegu ya neno iko ndani yako, na ile mbegu ndani yako ni ya Mungu, haiwezi kutenda dhambi.
And that seed in you is of God. It cannot sin. And that seed of God in you, that's a real you.
Na hiyo mbegu ya Mungu ndani yako, hiyo ndio wewe halisi.
But that seed
Lakini hiyo mbegu inahitaji kuzaliwa, inahitaji kuuishwa.
needs a bath, needs to be quickened. In other words, if I have a mango seed in my hand right now, a mango seed,
Kwa maneno mengine, kama nina kitu fulani mkononi mwangu, ile kama nina mbegu fulani mkononi mwangu,
seeds don't have manifestation. Seeds don't have leaves.
mbegu hazina madhihirisho au hazina matawi.
Have you ever seen a seed with a leaf?
Je, wewe kuona mbegu yenye tawi ikiwa na matunda juu yake?
With fruit on it? It's only a seed.
Ni mbegu tu.
All the seed has is potentials.
Lakini hii mbegu ina mambo yote.
So once it remains seed,
Ikidumu mbegu hivyo hivyo,
it has the manifestations in it.
haitakuwa na madhihirisho ndani yake.
No leaf, no tree, no branches, no fruit, just a seed.
Haina majani, haina mti, haina matawi, haina matunda. Ni mbegu tu.
So the Holy Ghost in you right now is only a seed.
Kwa Roho Mtakatifu ndani yako sasa ni mbegu tu.
That is why right now you can't see the manifestation at all.
Ndio maana sasa hivi huwezi kudhihirisha chochote,
But it's in the seed.
lakini iko katika sura ya mbegu.
What that seed needs is a bath.
Hiyo mbegu unachohitaji ni kuzaliwa.
You must take that seed and put that seed on the good ground of just perfection.
Inapaswa uchukue hiyo mbegu na uizike hiyo mbegu katika udongo mzuri wa Yusufu ukamilifu na maji ya uzima kutoka kurasa 304 yaje juu ya hiyo mbegu, na hiyo mbegu iishwe.
Then the waters of life from point 3 or 4 comes upon that seed. Then the seed is quickened. When the seed is quickened, then you can see what is inside the seed.
Mbegu inapoishwa ndipo waweza kuona kila kitu ndani ya mbegu.
Glory!
Utukufu.
Let me see that.
Kaeni.
Wonderful.
Ajabu.
Are you comfortable?
Yes.
I'm trying to reduce the fire still because you know why? I want to make you keep your strength.
Nataka utunze nguvu zako.
Because once I lose the fire, you are going to go.
Nikipoteza moto naenda.
So I want to keep the fire a little bit.
Kwa hiyo inabidi utunze moto.
So let's go on.
Tuendelee.
The fire is going to fall.
Moto unaweza kushuka na utatia muhuri.
And you shall be sealed. Adoption time is here.
Kufanya wana mamlaka kuko hapa.
Oh, hallelujah. Praise God. Amen.
Haleluya, Mungu asifiwe.
Amen.
Amen.
So this message of Malachi 4
Kwa hii ujumbe wa Malaki 4
that tells you who you are,
unakwambia wewe ni nani.
it was not just to forgive you of your sins.
Sio tu kukusamehe dhambi zako, ni kukuhesabia haki
It was to justify you by taking away guilt.
kwa kuondoa ile hatia.
But to take away guilt, you need an experience.
Lakini kuondoa hatia unahitaji ujuzi fulani.
That's why God gives the Holy Spirit.
Ndio sababu Mungu alitoa Roho Mtakatifu.
When the Holy Ghost comes in you, what the Holy Ghost actually does, it takes away guilt.
Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, kile ambacho Roho Mtakatifu anafanya ni kuondoa ile hatia.
It gives a sense of confidence that I am a child of God.
Inakupa hisia ya ujasiri kwamba mimi mtoto wa Mungu.
Now, when a child of God makes mistakes,
Wakati mtu wa Mungu anafanya makosa, anaenda kusema, Bwana, nimefanya kosa, nimefanya kitu makosa,
he goes and says, Lord, I made a mistake. I've done something wrong. Give me grace to do better next time.
nipe neema kufanya vizuri wakati mwingine, kwa sababu unajua hilo, unajua huna hatia.
You see, but what you don't have, you don't have guilt. I make mistakes, but I don't feel guilt.
Nimefanya makosa lakini sijisikii na hatia, kwa sababu nimezaliwa upya, sijawahi kujihisi na hatia.
Since I became born again, I've never felt guilty. So no demon can afflict me.
Kwa hiyo
No demon can afflict me
hakuna mwanadamu anaweza kunishika mimi na atumie yale mapigo, kama atumie yale vile anavyopigwa yeye.
and use that affliction as an excuse. Which means if you are here this morning,
Kama uko hapa asubuhi ya leo,
guilt is what makes you feel,
ile hatia ndio inakufanya uhisi kwamba napaswa kuwa namna hii.
I'm supposed to be this way. Is it because of the family I came from?
Ni kwa sababu ya familia nimeyotoka.
Because one Pentecostal prophet told you
Ni kwa sababu Mpentekoste mmoja alikwambia
that you took the sins of your father and so forth.
kwamba unajua ulichukua dhambi za baba yako na hiyo.
And so you are supposed to pay for what your father did.
Kwa hiyo pesa ulipie kwa kile baba yako alifanya.
But I came to tell you, if that is applicable to others,
Lakini nimekuja kuambia kama hiyo inafanyika kwa wengine,
it is not applicable to you.
haifanyiki kwako,
Because you are the seed of God.
kwa sababu wewe ni mzao wa Mungu.
You must catch faith that in these meetings, I don't care what you have done under the sound of this voice, there is nothing against you.
Lazima upate imani kwamba katika mikutano hii sijali kila umefanya chini ya sauti ya hii, hakuna chochote dhidi yako.
You are free this morning.
Uko huru asubuhi ya leo.
Your sickness is not a reason for something you did wrong.
Ugonjwa wako sio sababu kwamba ulifanya kitu fulani makosa.
That sickness was only given to you to vindicate Br.John Conteh's ministry and the Benachurch ministry, because you are going to be healed.
Hiyo ugonjwa umepewa kwako tu kudhibitisha huduma ya ndugu John Conte, huduma ya ndugu Beni, kwa sababu utaponywa, utakombolewa.
You are going to be delivered. So God brought you here so we can know and be sure that God is with us.
Kwa Mungu alileta hapa ili uwe na uhakika kama Mungu yuko pamoja nasi, si kwa sababu ulifanya makosa.
Not because you did something wrong. There's nothing against you.
Hakuna chochote dhidi yako.
I said there is nothing against you.
Nasema hakuna chochote dhidi yako.
Now listen.
Sasa sikiliza,
Jesus met one man
Yesu alikutana na mtu mmoja
in St. John chapter 9.
katika Yohana Mtakatifu sura ya 9.
These were the disciples with the same old-time mentality.
Hata wakati wanafunzi wake walikuwa na akili za namna hiyo hiyo.
This man was born impotent from his birth.
Huyu mtu alizaliwa akiwa kiwete tangu kuzaliwa kwake.
So in their minds they were wondering, it's because it's the same theology
Kwa katika akili zao walikuwa wanawaza alifanya makosa. Walikuwa wanaona na hatia
that this man's sickness is because he must have done something,
kwamba ugonjwa wa mtu huyu ni kwa sababu labda alifanya dhambi fulani,
or maybe his parent must have done something.
au roho wake alifanya dhambi fulani.
You see, but then came the word.
Ndipo likaja neno, akaja Logos chini ya Roho Mtakatifu 5:19.
Then came the Logos. Under St. John 5:19. And Jesus Christ saw this man.
Yesu akamwona mtu huyu akasema, kesi ya mtu huyu sio kesi ya kawaida.
He said, no, this man's case is not a regular case. This man's case is different.
Kesi ya mtu huyu ni tofauti.
This man's own sickness
Huyu mtu, ugonjwa wa mtu huyu ni kuthibitisha huduma yangu mimi.
is to vindicate my ministry here. For this cause I came.
Kwa sababu hii nimekuja.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Not because he did something wrong.
Si kwa sababu nilifanya makosa, si kwa sababu ya dhambi ya roho yake, ili kazi ya Mungu itukuzwe.
Not because of the sins of his parents. But that the works of God might be glorified. So your case this morning is a different case.
Kwa kesi yako siku ya leo ni kesi tofauti.
You are not a regular person.
Sio wewe mtu wa kawaida, wewe umekusudiwa kimbele.
You are predestinated. I feel like speaking in tongues, man.
Najisikia kama kunena kwa lugha asubuhi ya leo.
Why am I saying this?
Kwa nini nasema hivi?
Because I feel some guilt coming in.
Kwa sababu nahisi kitu fulani kinakuja.
I feel there are people here, even though they are forgiven, but they are carrying guilt.
Nahisi kuna watu hapa hata kama wamesamehewa, lakini bado wanajihisi wana hatia.
So this morning, the angel is asking me to tell you, you are not guilty.
Asubuhi ya leo malaika ananiambia niwaambie hamna hatia.
Because if you feel that way, you will not receive the Holy Ghost.
Kwa sababu kama mnahisi hivyo, hamtapokea Roho Mtakatifu.
You've got to feel, I am not guilty.
Unapaswa uhisi sina hatia.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asanteni, asanteni,
The devil is finished this morning.
asanteni.
I came to finish Satan once and for all. You are going back to your churches with your shoulders up, with your head up, not bowing down in shame.
Nimekuja kumwondoa shetani mara moja na kwa zote, na mkirudi makanisani mwenu mkiwa na vifua vyenu nje, mkiwa na vifua vyenu nje, msiende hivi chini, lakini mwende na mtu ambaye mimi mtoto wa mfalme, mimi mwana wa Mungu, hakuna chochote dhidi yangu.
I'm a child of the King, man. I'm a son of God, man. Nothing against me, man. Amen, Brother Joshua.
Amen, ndugu Joshua.
All these guilty demons, get out of here.
Haya mapepo ya hatia, toka hapa.
There's no guilt here.
Hakuna hatia hapa.
We are sons of God.
Hawa ni wana wa Mungu.
You will see it.
Kaeni.
Why am I doing this?
Kwa nini unafanya hivi?
If you keep feeling guilty,
Ukiendelea kuhisi na hatia,
it will be hard to heal you.
itakuwa ngumu kukuponya.
When you carry guilt,
Kwa nini unabeba hatia?
it becomes difficult to accept a pardon.
Inakuwa ngumu kukubali msamaha.
When you go to court,
Ukienda mahakamani,
even if you do the thing,
hata kama ulifanya jambo,
a lawyer will tell you,
mwanasheria atakwambia
don't accept I'm guilty.
usikubali kwamba una hatia.
So you go to the court, they read all your charges.
Ukienda mahakamani, wataleta hatia zako na watakwambia
And they tell you the implications of those charges.
tu matokeo ya yale makosa yako.
That if you lose this case, you are going for 10 years.
Ukipoteza kesi hii utaenda jela kwa miaka 10.
Guilty or not guilty?
Lakini kama hauna hatia, mtu alifanya jambo lile, lakini anasema hana hatia.
The man did the thing, but his advocate, his lawyer, his voice, his spokesman tells him, don't say I'm guilty.
Mwanasheria wake, mtu wake anamwambia usiseme na hatia.
So he stands there, he said, not guilty, my Lord.
Anasema pale, anasema sina hatia, hakuna chochote dhidi yangu.
Then the case begins. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So this morning, in the court of justice, I am not guilty.
Kwa sababu ya leo ukimbele sina hatia,
I am not guilty.
sina hatia,
I am not guilty.
sina hatia.
Oh God. Yes, sir, not guilty.
Utukufu kwa Mungu. Sina hatia, sina hatia.
Now listen.
Sasa sikiliza,
Suppose you go to the court.
ukienda mahakamani unamwambia mwanasheria,
You said, you know, lawyer, I want to be very honest.
mimi nataka kuwa mnyoofu, mimi ni mtu mnyoofu,
See, I'm a honest man. I'm a sincere man.
mimi ni mtu mnyoofu, sitaki kudanganya.
I don't want to lie. I want to tell this court the honest truth.
Nataka kuambia hii mahakama ukweli wote.
George,
Hakimu, mimi na hatia.
I'm guilty, sir. What will your lawyer do?
Mwanasheria wako atafanya nini?
He packs his books and go back home.
Atachukua vitabu vyake, ataenda nyumbani, kesi imeisha.
Case finished. And we have a high court.
Lakini ukienda mahakama ya juu, katika kesi hii hakimu wako, hakimu mwenyewe
In this case, your judge, the very judge that's to pass the verdict on your case,
ambaye ndiye anasimama kwenye kesi yako, anageuka anakuwa mwanasheria wako, anakuwa mwanasheria wako.
turns to be your lawyer, turns to be your advocate. How can you lose this case?
Unawezaje kupoteza kesi hii?
Satan is the accuser.
Shetani mshtaki.
But praise God, the judge of the case is my lawyer.
Shukuru Mungu, hakimu wa kesi ni mwanasheria wangu,
I can't lose.
na siwezi kupoteza,
I can't lose.
siwezi kupoteza. Amen.
How can I lose?
Nawezaje kupoteza wakati hakimu ni mwanasheria wangu?
The judge is my lawyer. Think of it.
Wazia hiyo.
Lord have mercy Praise God.
Mungu turehemu.
I'm so excited this morning because somebody is going free.
Ninajisikia vizuri asubuhi ya leo. Kuna mtu fulani anakuwa huru, unaweza kupona sasa hivi, unaweza kupokea Roho Mtakatifu.
You can be healed right now. You can receive the Holy Ghost. Lord have mercy, praise God.
Mungu aturehemu, Mungu asifiwe.
You are not guilty.
Huna hatia.
I know what Jesus did
Unajua Yesu alifanya nini?
because that's wrong.
Kwa sababu hiyo ni makosa.
In a real legal court system,
Kwenye kesi, mfumo wa mahakama
it's like in a football match.
ni kama tu mechi ya mpira.
If they suspect the referee
Wanamtafuta refa, wanamtafuta kumjua refa wa hiyo mechi,
of double standards, because you can't ref on one hand
kwa sababu huwezi kuwa upande huu
and they're supporting a team and the other.
na uunge mkono timu ya upande huu.
So you see, God understood that.
Kwa hiyo Mungu anajua hiyo,
He does not want to look like he's a cheat.
hataki kufanya kama vile anafanya ujanja fulani.
So what he did, he changed the form.
Alichofanya, alibadilisha mfumo.
The judge,
Hakimu
just on the day of the verdict,
ile siku ya kesi alibadilisha,
he changed. He came to the court,
akaja mahakamani,
alarm,
ikapigwa kengele, wakasimama, akasema huyu ni mteja wangu, na wanamtafuta hakimu.
stood there, said, this is my client. And they're busy looking for the judge. That's what God did for you. He morphed himself.
Hivyo ndivyo Mungu alivyofanyia.
He became just like you.
Alikuja mwenyewe akafanyika kama wewe, Yesu Kristo, akafanyika mwanasheria wako kupigana na kesi yako.
Jesus Christ. But he became your advocate. Fight your case. When he saw the woman, the Pharisees held this woman in the act of adultery.
Kama angemsikia yule mwanamke ambaye alikuwa anafanya uzinzi, yule mtu,
They said, Master, this one doesn't need no evidence at all.
huyu mtu hakujua chochote,
We don't need no witness.
hakuhitaji shahidi yoyote.
We are the very ones who caught her on the act.
Ni sisi wenyewe ambao tumekamata katika kile kitendo.
So this needs no explanation.
Kwa hiyo hahitaji maelezo.
They did not know that woman was Abraham's seed.
Walimkamata yule mwanamke. Hawakujua yule mwanamke alikuwa ni mbegu ya Abrahamu.
And Jesus understands John 5:19
Na Yesu chini ya Yohana 5:19
must have seen this woman's name in the book.
alikuwa anamuona huyu mwanamke jina yake kwenye kitabu.
And these Pharisees were desperate to kill this woman.
Na hao Wafarisayo walikuwa wanataka kumuua huyu mwanamke.
They said, but the law of Moses said, if somebody is caught in adultery, we must stone her to death.
Wakasema sheria ya Musa inasema kama mtu amekamatwa kwenye uzinzi lazima tumpige mawe afe.
Now, what did you say?
Sasa wao wanasemaje?
And Christ didn't just talk.
Naye hakusema tu, akasema nipeni muda.
He said, give me some time. So I believe he was praying, waiting for a vision, waiting for some spoken word.
Labda alikuwa anaomba, akisubiri ono, akisubiri neno lilonenwa.
And while he was moving up and down, they were busy standing there.
Sasa alikuwa chini, wao wamesimama pale,
This man, we caught him finally.
wale watu wakajua wamempata huyu mtu sasa, hawezi kumuokoa huyu mtu.
He cannot save this lady. So up and down, up and down.
Chini juu chini juu chini,
Then the father told him what to do
wakaambia cha kufanya na cha kusema.
and what to say. He said, okay.
Akasema vema vema, kesi yenu iko vizuri, lakini mnajua nini?
Your case is clear. But you know what? Whosoever of you standing there
Yeyote kati yenu ambaye mnasimama hapo ambaye hajawahi kutenda dhambi, hebu awe wa kwanza kutupa jiwe.
that has never sinned, let him cast the first stone. That was not Jesus' words.
Hiyo haya kwa maneno ya Yesu.
The Father in heaven must have told Jesus what to say for that situation, the right words.
Baba mbinguni lazima alimwambia Yesu nini cha kusema kwenye ile kesi, neno sahihi.
And when Jesus spoke those words, those words were so powerful.
Na Yesu aliponena hayo maneno, yale maneno yalikuwa na nguvu sana.
Those words pierced the Pharisees' hearts.
Yale maneno yakapiga mioyo ya Mafarisayo, wakasimama pale wakaanza kufikiri,
They stood there, they began to wonder. And she was now right on the floor.
na yeye alikuwa anaandika chini, labda anaandika Yohana 5:19, labda anaandika maandiko fulani, labda anafanya kitu fulani pale, na alikuwa amesimama pale wanasubiri, wakatazama kwa macho yenyewe, na huyu mtu anamwambia wewe uko hivi, na wewe unasema hey, najua wewe, tuondoke.
Maybe writing St. John 5:17. Maybe writing some scripture. Maybe doing something here and there. And they stood there and they were murmuring. They looked at themselves with their own eyes. And this one knows, look here, you are in adultery. This one said, hey, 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 you are. You know what? Let's pull out. And they all pull out.
Na watu wakaondoka.
Then came Jesus to the woman.
Ndipo akaja Yesu kwa mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi washtaki wako?
He said, woman, where are thy accusers? And the woman said, they have gone, sir.
Mwanamke akasema wameondoka Bwana.
He said, neither do I accuse you.
Akasema hata mimi sikushtaki, nenda na usitende dhambi tena.
Go sin no more. Yay!
The world cannot accuse you. Because your name is in the book.
Kwa sababu jina lako kwenye kitabu, jina lako kwenye kitabu, jina lako liko kitabuni, huwezi kushtakiwa.
Your name is in the book. Your name is in the book. You cannot be accused. No charges against you. You are free this morning.
Hakuna kesi dhidi yako. Uko huru asubuhi ya leo.
St. John 5:19 says, there's nothing against you.
Yohana 5:19 inasema hakuna chochote dhidi yako.
The Father says so.
Baba anasema hivyo.
You can receive the Holy Ghost.
Unaweza kupokea Roho Mtakatifu.
Your sickness can disappear. That is what St.
Dhambi zako zinaweza kuondoka.
John 5:19 says.
Hivyo Yohana 5:19 anasema
The spoken word.
neno lililonenwa.
And let me tell you something.
Ngoja niwaambie kitu fulani.
If Jesus had said any other thing,
Kama Yesu angesema chochote kile,
if he had said any other word,
kama angesema neno lingine lolote,
it will not have worked for that situation.
lisingetenda kazi kwenye ile hali,
Because that was the right word to say.
kwa sababu lile ilikuwa ni neno sahihi kusema.
And after Jesus said those words, he never said them again.
Baada ya Yesu kusema maneno yale, hakusema, hakuwaona tena.
Are you free this morning?
Mko pamoja nami asubuhi ya leo?
You feel free this morning?
Unajisikia huru asubuhi ya leo?
You feel I have no guilt?
Unajisikia huna hatia?
You feel the burden lifted up?
Je, unasikia mzigo umeondoka?
You feel the shackles fall off?
Je, unasikia makamba yanavutika?
Then if you feel this way, you are now ready for the Holy Ghost.
Ukipokea neno hili, uko tayari sasa kwa Roho Mtakatifu.
If you feel this way, then you can receive the Holy Ghost.
Ukiwa unahisi namna hii, ndipo unaweza kupokea Roho Mtakatifu.
You must feel this way first.
Lazima uhisi namna hii kwanza.
Before I proceed,
Kabla sijaendelea,
Malachi 4 explain a story to you
nataka kuelezea hii kwako.
of a man that was caught in an act and was put in jail.
Mtu aliyekamatwa katika kitendo na kuwekwa gerezani.
The crime he committed
Kesi, tendo alilofanya
demanded murder. Murder was a penalty.
lilihitaji kunyongwa, hiyo ndio ilikuwa adhabu.
He was found guilty.
Alipatikana na hatia.
So they sentenced him, they condemned him to death.
Kwa hiyo ile hukumu ilimhukumu kufa.
But he has a good friend.
Lakini alikuwa na rafiki mzuri
Went to Abraham Lincoln and pleaded.
ambaye alikuwa ni Abraham Lincoln.
He said, please, President, my friend is in trouble. Please help him.
Yule rafiki yake akaenda kwa Abraham Lincoln akamwambia, rafiki yangu ana kesi, msaidie.
You know the story.
Nyewe mnajua hadithi.
Abraham Lincoln wrote a small, small note.
Akaandika maneno.
He said, just go show this to the jailers.
Akaandika lile karatasi ndogo, akaenda kuonesha gerezani kwamba ukiandika hii watamwachia.
They'll set him free. You see what that's what guilt does. Guilt.
Hebu angalia ile hatia inachofanya.
So they brought to this man in the prison. His friend said, man,
Wakaleta kwa huyu mtu gerezani, akamwambia nimefanya kazi sana kwa ajili yako.
I've worked so hard for you. This note is from the president.
Hii karatasi nimetoa kwa rais.
When they come to take you to murder, you just show this note.
Watakapokuja kuchukua kwenda kukuua, utaonesha hii karatasi.
President says you are free.
Rais anasema uko huru.
But this guy was heavy loaded with his guilt.
Lakini huyu mtu alikuwa amejazwa na hatia yake.
He took the paper, put it aside.
Akachukua karatasi akaweka pembeni.
And later on, the man was killed.
Na akaendelea akasema yeye ana hatia.
And Abraham Lincoln had that.
Na Abraham Lincoln akasikia hiyo.
He said, what?
Akasema nini?
How could they kill a man that I pardoned?
Wanawezaje kumuua mtu ambaye mimi nimemsamehe?
And they called the man up.
Akawaita watu.
How could you kill a man that I pardoned?
Mnawezaje kumuua mtu ambaye mimi nimemsamehe?
He said, oh, President, sir, we didn't know, sir.
Wakasema, oh rais, hatukujua.
The man didn't tell us anything, sir.
Huyo mtu hakutuambia kama amemsamehe.
What a cheap death.
Ni kifo cha namna gani?
What a cheap way to die.
Ni njia rahisi ya kufa.
That is what guilt does.
Hivyo ndivyo hatia inafanya.
So this morning, if you carry guilt,
Kwa asubuhi ya leo, kama unabeba hatia,
you are even worse than the sinner.
uko katika hali mbaya zaidi ya mwenye dhambi.
Because you are called of God,
Kwa sababu unaitwa na Mungu, umehesabiwa haki.
you are justified. No guilt on you.
Hakuna hatia juu yako.
Nothing is against you this morning.
Hakuna chochote dhidi yako asubuhi ya leo.
So there is no reason why
Kwa hakuna sababu.
you must not receive the Holy Ghost. No reason.
Hakuna sababu kwa nini usipokee Roho Mtakatifu.
Why you must not feel good. No reason.
Kwa nini usijisikie vizuri? Hakuna sababu.
Why you must not feel I'm a Christian. No reason.
Kwa nini usijisikie wewe ni Mkristo? Hakuna sababu.
You've got to feel that way every day.
Lazima ujisikie hivyo kila siku.
That I am a child of God every day.
Kama mimi mtoto wa Mungu kila siku.
On Sunday, on Monday, Tuesday, Wednesday, every day I am feeling fine.
Na siku moja asubuhi, Jumatatu, Jumanne, kila siku najisikia vizuri.
Every day of my life, I'm feeling good.
Kila siku ya maisha yangu najisikia vizuri.
I have joy.
Nina furaha katika majaribu yangu, bado nina furaha.
In my trials, I still have joy. Now, if you see that, let me show you something quickly.
Sasa kaeni, nataka kuonyesha kitu fulani.
I want to show you something that will help you.
Nataka kuonyesha kitu kitakachowasaidia.
Now, I called you attribute son.
Sasa niliwaita wana wa mawazo.
That is your sonship now.
Huo ndio wana wako sasa.
Attribute son.
Wana wa mawazo.
Now, Branham reveals a hidden mystery here
Ndugu Branham alisema siri fulani iliyofichika hapa ambayo itatusaidia wote.
that was to help all of us. Now, Branham explains the regular way that a son of God should come here.